Asante kwa yule mtumishi wa Mungu amefikisha hapa asubuhi hii. Roho Mtakatifu alitaka tuchukue wakati kwa saa 5 hivyo hivyo hivyo, na sikumwambie yeye, lakini hivyo ndio Mungu alitaka. Leo kuna mambo mengi ambayo Bwana anataka kuziachilia katika maisha yetu, na ndio tunahitaji kutulia na kuchukua kabisa. Panua moyo wako, iwe mkubwa, upokee ili uweze kushinda majaribu yote. Every time tunapitia majaribu, but God is saying you must overcome. Every time tunapitia test, lazima uishinde, kwa sababu test zingine ni za kuinua huduma yako. Test zingine ni ya kupatia we promotion. Test zingine ni ya kukupatia utajiri vile tuliomba. Test zingine ni za kuweka wewe pahali pazuri. Test zingine ni za kuweka wewe kupatia uponyaji. Test zingine ni za kushindania wewe maadui wako kushindwa. Kwa hivyo tuko na kazi, lazima usikie na ujue unaelekea wapi. Hakikisha kila siku umetoka kwa mahali na kuingia mahali pazuri. Hakikisha kwamba umetoka kwa mahali mzito na kuingia mahali mepesi. Hakikisha kila siku unatoka kwa vifungo na umekuwa huru kiasi. Alafu kiendelea na ukiendelea unakuwa huru kweli kweli. Ndio Biblia inasema, na huru ikiwaweka huru unakuwa huru kweli kweli. Hakuna kitu Mungu alileta kwa kanisa lake ambalo hajui watu wake. Kanisa la Kabarnet, Mungu anajua watu wake, anajua mahitaji yake na ameandaa vyakula vya watu hao. So this audience is